Usiwe na mawazo, hayo yote yataisha mamangu.
Hata sijui nifanyie nini mwanangu. Kila siku sisi majanga majanga, vituko haviishi.
Usijali mamangu, yote yata. Hello.
Amefariki.
Amefariki?
Samahani, pole, nimekosea namba.
Vipi mwanangu, mbona mbio mbio hivyo?
Ah, usijali mama, watu wengine wanakosea kosea namba hapa, kushtuana shtuana tu.
Bro, nakwambia nimeponea chupuchupu. Nisingejificha sasa ningekuwa seli na Tikisa.
Ubaya wenu mnazingua wanangu, eh? Mnapiga piga magame ya kitoto, mwisho wa siku mnakamatwa. Hapo ndo mnafeli wanangu.
Oh, kwa hiyo nataka kuniambia mkubwa Tikisa yako na mchongo feki, si ndio?
Sijamaanisha hivyo mwanangu. Alafu tu mbona unamuogopa sana Tikisa? Tikisa kwa mkubwa wa maskani sio kwamba tunyanyase.
Mimi sio kwamba namuogopa, ila yule ni kinara hapa baba. Alafu cheki, tuachane na hayo. Tufanye mitikasi basi tukamtoe kule seli.
Wewe acha ufyetu mwanangu. Mimi mwenyewe niko na mambo yangu kibao. Afu unaniletea masuala ya kumtoa Tikisa, sijui mara nifanye mitikasi. Wewe kama utafanya fanya ukamtoe mwanao, mimi siwezi fanya hicho kitu.
Oh, kwa hiyo unamkataa kiongozi sio? Shwari, haina mambo.
Why you always me?
Kwa maelezo yenu haiwezi kumtoa mtuhumiwa wenu, labda mje kwa njia nyingine.
Afande, usionee huruma basi, sisi ni watoto wa wenzio, na pia tunaweza kuwa watoto wako.
Tusaidie afande, nyumbani hali si hali, ndio maana tuomba utuonee huruma.
Sikieni nyinyi, kwenye serikali hakuna kuoneana huruma. Serikali sio babako wala mamako. Kwa hiyo itabidi muache serikali ifuate mkondo wake.
Mama, najua unapitia hali ngumu mama wangu, lakini usijali. Mi nitapambana kadri ya uwezo wangu nikamtoe baba na hata kaka Tikisa huko aliko. Hata kakaangu aliyoyafanya si kupenda kwake, ni kwa sababu ya hali ngumu iliyo hapa nyumbani. Wewe mwenyewe mama unaelewa. Lakini hata kama au yote tisa kumi, mimi nitang'ang'ana, nitaenda kumtoa baba na hata kaka huko aliko. Nakuomba mama, usiwe na shida, vumilia, hayo yote ni mapito. Mi mwanao nitapambana, najua naweza. Nitamtoa kaka, nitamleta nyumbani. Baba pia nitang'ang'ana, pia nitamleta nyumbani. Usiwe na shida mama wangu, nakupenda sana. Mama, nakuja.
Furaha yangu imetoweka, nimebaki mpweke nasononeka. Maisha yangu yamevurugika, maumivu nateseka, sina pa kushika. Furaha yangu imetoweka, furaha yangu mimi imetoweka. Oh.
Najua unalia kwa sababu ya mapenzi, maana ndio hicho ndio kilio cha vijana wengi hapa duniani. Usilie dadangu, maana hayo wengi wetu sisi pia yanatukuta. Mtu kama mimi ashainikuta, ndio maana nikaamua kuhama kwa mtaa na sasa ndo nimerudi. Usilie dadangu.
Kinachoniumiza sio mapenzi kakaangu,
Sasa kama sio mapenzi dadangu, ni nini kinachokuliza? Ni nini kimekusibu hasa mpaka umeamua kuja kukaa peke yako?
ni mikasa na shida za nyumbani ndizo ambazo zinanipelekea mimi kuwa kwenye hii hali, na sio mapenzi.
Lakini dadangu, sidhani kama hii ndio sehemu sahihi ya wewe kukaa. Ungekaa hata nyumbani ukatulia kidogo, ndo mawazo yangetoka, lakini huku sioni kama ni sehemu sahihi ya wewe kukaa dadangu.
Ah, shawatikisa huyo. Ile ujue sometimes mwanangu machawa anapigwa nyuma.
Sasa ni maneno gani unayosema bro hayo?
Maneno matamu.
Hizo dharau sasa mwanangu. Alafu nafeli wapi? Mbona mimi nakuheshimu tu mwana?
Sio dharau hizo. Afu natakiwa ujue paka akiondoka panya utawala. Tikisa yuko, utawala ni wangu.
Ai, wasemaje? Ila tuachane na hayo. Vipi kuhusu Tikisa?
Kwa hiyo bado unaniambia mimi liweje? Mimi nilikwambia hizo stories za Tikisa mimi usiniambie. Mimi ni babake, mimi ni mamake. Oya mwanangu, usiniletee hizo ujue.
Mimi nakwambia kama mwana, kama mshikaji tu hapa bezi. Kila siku tunafanya harakati na wewe, mission tunapiga pamoja. Vipi mbona unamkataa Tikisa? Au kuna grudge na yeye?
Baada ya Tikisa kushikwa si nilikwambia mimi kuwa mnapiga misho za kitoto ama sikukwambia?
Sawa basi, haina noma.
Wifi jamani, ni nini hiki chenye ambao unafanya? Unamwacha mama hapa anaumwa, wewe huyo umeenda kuzurura kweli?
Alikwambia nimeenda kuzurura ni nani? Sianze kuuliza mwanzo. Hivyo utakusema hii hali inayoendelea hapa nyumbani, wewe inakuuma sana. Hata mimi mzaa hapa iniumi, si ndio?
Wifi, usifikie huko basi. Mimi nilikuwa nimekuja mjulia hadi mama, lakini pia wifi, niko na wazo.
Wazo gani?
Wifi, ni kuhusu Tikisa. Kama ulivyosikia jana, maafande hawataki kabisa hata kutuelewa. Sasa wifi, mimi wazo langu ni hili, mbona tusiwashirikishe leo wenzake, wamchangie hata kama ni kidogo. Tukipata zile pesa tunapeleka kule, tuone kama wale maafande watatuambiaje.
Sasa wifi, mbona ile wazo kuja nalo toka hiyo time kabla hatujaenda huko kumwangalia Tikisa? Yaani hapo sasa ushaongea kama watu kuu.
Pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lake mizani mizito, naishiwa pawa.
Kwani brother leo ana nini? Mbona anaonekana na furaha hivi?
Pawa pawa dia, naishiwa pawa. Penzi lake mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa pawa dia, naishiwa pawa. Penzi lake mizani mizito, naishiwa pawa. Ah, mtoto mzuri, mtoto amenimaliza. Ah, mtoto ah.
Vipi mzee? Mbona leo uko hapi? Kulikoni?
Sema nini kaka? Kwenye nimetoka mwanangu, nimekutana na nini? Bonga bonga la pisi, bonga la pisi. Kwambia pisi mwanangu, pisi kweli hiyo mwanangu.
Ewe tena bro. Sio ndio ulihama mtaa kwa sababu ya mapenzi? Alafu sasa umeanza tena mambo yako. Mapenzi yatakuwa bro.
Unajua nini kaka, inalenga mapokezi. Mtoto kampokelea poa, mimi nimedhani atanitukana, ataniongelea vibaya, ushaona. Lakini kufika pale mtoto anaambia nyumbani kuna shida nini nini, vitu kama hivyo, ushaona. Lakini sasa mimi au sio, ushaona, nikamwambia tulia, umepatana yani na gwiji wa mapenzi, yani Hans Boy, mtu mwenye tulia, yani mapenzi yangu, yani mimi ndo nimeyaumba, ushaona. Mtoto kapoa. Ushapata? Eh bana.
Ila wewe kakangu, haina shida lakini kuwa makini. It's your time now, you can enjoy.
Sasa hapa acha tumpigie Tuju aje tupange wakishachanga, alafu si twende zetu.
Sasa